Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na uchaguzi ule haubadili rais, haubadili mbunge, haubadili diwani. Lakini kwa nini wametumia dhuluma kubwa namna hiyo? Ili wananchi wakate tamaa, wasishiriki uchaguzi mkuu. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa kuwaeleza wananchi, washiriki walioshirika, tujipange kwenye uchaguzi mkuu, tupate wagombea udiwani, wagombea ubunge, wagombea urais. Tushiriki kikamilifu uchaguzi wa 2020. Tumeanza Pangani na ninashukuru sana ndugu zangu, mkienda vijijini watu wamechoka na CCM kweli kweli. Tulikwenda kijiji kata ya Kipumbwe wilaya ya Pangani, hauamini mapokezi tuliyopata na watu walivyochoka. Pangani hatukupata matatizo, lakini tulipoingia wilaya ya pili tu ya Mkinga tayari tunazuiwa barabarani tusiendelee na ziara. Bahati tukaweza kuzungumza, tukaendelea na ziara. Lakini baada ya Mkinga tukaenda Tanga, Tanga nako tukazuiwa, ikabidi tutumie busara za ziada, tukaweza kuendelea na ziara. Tukaenda Muheza, Muheza tunafuatiliwa, tunaambiwa mikutano ya ndani, tufanye mikutano ya ndani, na tulikuwa tuna ufunguzi wa matawi. Tunaenda kwenye mkutano wa ndani, kuna mahala ambapo nyumba zimezunguka, tunafanya kikao cha ndani. Bwana yule akasema hapa sio ndani, msifanye hapa kikao, sio ndani. Ikabidi tukajibane ndani ya nyumba ya mwanachama wetu, lakini bado wanatufuata, polisi wanatufuata mpaka tumerudi Muheza. Wenyeji wetu wamesema mfanya kazi kubwa, karibuni chakula. Tunakwenda kwenye chakula, polisi wanakuja, wanamuuliza mlinzi wa unakwenda wapi? Nasema tunakwenda kula. Kwa nini mnakwenda kula? Akamwambia mbona unaniuliza swali la kipumbavu? Unaleta mpumbavu, anataka kumkamata sasa. Sasa mimi nakwambia tunakwenda kula, halafu unaniuliza kwa nini mnakwenda kula? Swali gani hilo? Ikawa shughuli pevu kidogo hapo, lakini tukaweza kumaliza Muheza. Tukaenda Korogwe, tumekwenda Lushoto, kote tunapata matatizo. Korogwe, mwenyekiti wetu wa Korogwe vijijini, baada ya kwamba sisi tumeondoka, yeye akakamatwa, akasema OCD anamwambia, kwa nini mmefungua matawi? Unasababisha mimi nitukanwe na DC, nimedhalilishwa, kwa hiyo na mimi nitakudhalilisha na kuweka ndani. Kawekwa ndani mwenyekiti wetu wa Korogwe vijijini. Tukaingia baada ya kumaliza Korogwe vijijini, tumeenda Lushoto, tukaingia Handeni. Tunafika Handeni, tunaelezwa kwamba hamna ruhusa ya kupandisha bendera, kufungua matawi, kwa sababu kuna zoezi la uandikishaji wa daftari, kwamba kuna kuandikishwa daftari, wapiga kura ambao hawajajiandikisha, daftari linaboreshwa. Kwa hiyo msifungue matawi, mtazuia uandikishaji wa wapiga kura. Tukauliza, mbona tulikotoka kote tumefungua matawi bila matatizo?
Akasema hatujui habari za huko, mfanye mikutano ya ndani. Basi tukasema tutafanya mikutano ya ndani. Kijiji cha kwanza tumeenda kwa Mgwe. Sasa kwa Mgwe iko ndani kidogo, tumepokelewa, tukufungua tawi lolote. Waliotupokea wametupeleka mkutano wa ndani. Sasa wao pale pana eneo lina miti mingi, wamefyeka katikati, eneo linazungukwa na miti, limefunikwa, wameweka mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea. Tukaenda pale, tunaona pamezungukwa vizuri, mwenyekiti wetu katukaribisha tuweze kuzungumza. Polisi wamekuja, wanasema hapa sio ndani, hapa ondokeni sasa hivi. Akatoa amri, wamekuja na bunduki, tena sio bunduki za kawaida, mashini gani? Watu wakakimbia. Sasa sisi tuko mezani pale tunatafakari tufanye nini. Polisi anatuambia ondokeni. Sasa kwani hata hamna ruhusa ya kukaa kwenye kiti? Hairuhusiwi. Tumebakia ule ujumbe wetu viongozi wa wilaya na sisi ambao tumekwenda kwenye kikao cha ndani. Kaambiwa, kutolewa amri, uko chini ya ulinzi, mkamatwa. Sawa, vizuri, twende. Nikaondoka na polisi na wafuata. Tumekaribia maeneo ambapo gari yangu ipo, nawaambia niwafuate, mimi naingia kwenye gari yangu, halafu nyie mimi nitawafuata, twende kituo. Anasema hamna, tutaingia kwenye karandinga. Walinzi wangu wanahitaji kuingia kwenye karandinga, wanaambia nyie hamuitakiwi, shukeni. Ikawa ni peke yangu ndio nimeingizwa kwenye karandinga. Kuna askari kama 11 wana mashini gani, wawili wako mbele. Tumeondoka pale tunaelekea Handeni. Kutoka kwa Mgwe inabidi ufike mpaka Mitungwani, uende barabara kama inaelekea Korogwe, Korogwe ndio uende barabara ya Handeni, uende Handeni. Ni hatua. Gari na kwenda spidi, niko nyuma, kuna magari mengi, magari mengi yanakuja hii barabara ya kwenda Tanga, Moshi na magari mengi. Lakini ile gari ya polisi Toyota Land Cruiser Karandinga ile inakwenda spidi, inapiga kingola, magari yanabidi yakae pembeni. Utadhani pana jambazi wamekamata ambalo linaweza likatoroka, likaruka, likatoroka. Kwa hiyo lazima twende spidi. Kwa nauliza, jamani, hii ni hatari. Sema ndio mwendo wetu wa kawaida. Nawaambia askari wale kwamba Ulaya wakati nani polisi wa Uingereza wakati wa ukoloni, hata miaka ya kwanza ya uhuru, polisi walikuwa wanatembea na kirungu tu, hawatembei na bunduki. Polisi wanajibu teknolojia imeshabadilika, sisi hata harusini tunakwenda na bunduki. Wamenipeleka Puta mpaka Handeni. Kufika Handeni wanataka niandike maelezo, nikamwambia siandike maelezo mpaka wakili wangu aje. Sasa wenzangu wamenifuata na gari zetu, mimi sina habari. Walipofika hapo, mbunge wetu Sonia Magogo naye akakamatwa, vua viatu, weka simu. Hassan Kingwele, Masudi Muhina, viongozi wetu wa Handeni pia, viongozi wa Handeni hawakukamatwa.
Waliachiwa wale, ila Mongi.
Mongi katibu wangu na wao pia wakaunganishwa. Sasa sisi tukasema tuwezi kutoa maelezo mpaka wakili awe amekuja.
Kwa bahati wakili alikuwa Tanga, kapanda gari haraka, tunamsubiri mpaka amekuja. Akaja akafanya mazungumzo na polisi, wakahojiana nao, akawaeleza jamani, ndani hata nyie polisi pakiwa na tukio mnaweka ukanda, mnasema huku ndani hamna mtu anaruhusiwa. Hata nani wafugaji, akawaeleza wafugaji wanaweka miti michache, mbuzi au ng'ombe wakiwa ndani ya zizi tunasema wamo ndani ya zizi, pamoja na kwamba unawaona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.